Kristo na mmefanywa katika mwili wa Kristo na mmekuwa watu wa Kristo wa huduma pamoja na Kristo. Paulo anawaambia kwamba anataka kanisa hili, kanisa ambalo limekombolewa na Kristo, kulijua hizi karama. Na hii sura ambayo tunaiangazia leo huwa inaibua maswali hata sasa, hata kwa wale wasomi na hata pia kwa hili kanisa. Na hii ni maswali ambayo labda wengine tutaweza kuyajibu, wengine labda hatutaweza kuyajibu kwa sasa. Swali moja ni kwamba na hili ni swali hata lile kanisa walikuwa wanajiuliza. Walikuwa wanajiuliza kwamba je, kati ya baadhi ya vipawa ni gani kubwa kuliko nyingine? Unajua, kuna watu wanataka kuitwa mitume, pastor, bishop, mtume, yote. Kwa sababu hata hili ni jambo ambalo lilikuwa linaonekana katika lile kanisa. Walikuwa wanataka kuinua karama zingine juu kushinda zile zingine. Swali lingine ni kwamba je, tuko huru kutafuta hizi karama? Swali lingine ni kwamba je, tuko huru kuzitumia katika ibada kama tunavyotaka? Na je, kazi ya hizi ni gani? Hayo ni maswali ambayo tutakuwa tukiangazia. Na ukiangalia vile hii kitabu kimeangaziwa, hata jinsi ambavyo Paulo alifunza, amezigawa kwa vikundi vitatu. Kwanza anataka kuwafahamisha zile vipawa ni gani, karama ni gani zenyewe. Kisha hapo baadaye ana compare ama anafananisha karama za Roho Mtakatifu na viungo vya mwili. Hiyo ni sehemu ya pili. Kisha pale mwisho akienda kumalizia hii sura, anatuonesha kwamba hizi karama tena zina form ofisi ama ziko na ministries ambazo zina support. Na kwa hivyo hiyo ndio itakuwa mwili wa mafunzo yetu ya siku ya leo. Hebu andamana nami. Pale nne inasema ya kwamba, na kabla nianze pale, anafunza ya kwamba Paulo alichukua muda mwingi sana kufunzwa hizi karamu, kwa sababu alichukua sura tatu, sura ya 12, 13 na 14. Na pale ya 14, ya 13 ndio pale tuliposoma mstari wa mwisho anasema ya kwamba na nitawaonesha njia bora zaidi. Ni katika kuanzisha sura ya 13 ya kuonesha kwamba na hizi karama ambazo mnaangazia, kuna jambo ambalo ni muhimu sana unapotumia hizi karamu za Roho Mtakatifu, na ni upendo. Kwa sababu anawaambia wacha niwaoneshe njia ambayo ni kubwa kuliko lingine. Upendo iko juu sana na ni karama ile kubwa sana, na inasaidia sisi kutumia hizi karama za Roho Mtakatifu. Kisha 14 anaonesha kwamba hii karama ni kujenga mwili wa Kristo, sio kujifurahisha tu. Kuna watu ambao walikuwa wanataka kuongea na roho na ndimi za Roho, na walikuwa wanataka kuonesha kwa sababu wao wanaongea na Roho Mtakatifu, wao wanaongea ndimi za Roho Mtakatifu, wao wako juu ya wale wengine. Lakini akamwambia afadhali mwenye anahubiri. Lakini wacha turejelee kwa hizi karamu. Mstari wa 4 inasema ya kwamba basi kuna aina mbalimbali za karama, lakini Roho ni mmoja. Kwa hivyo hizi karama ni mbalimbali na zimepeanwa na Mungu mmoja ambaye ni Mungu Roho Mtakatifu. Na nashukuru sana kwa sababu baada ya hii ibada, kama utakuwa pale katika ibada ya pili ama utatazama baadaye, ndugu yetu Mturi atakuja kutufunza kuhusu kumjua Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo pia huduma za aina mbalimbali, lakini Bwana ni mmoja. Kisha kuna aina tofauti za kutenda kazi, lakini ni Mungu yule yule anayeongoza kazi zote kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaonyesha ya kwamba wote, anawataja wote Mungu wote watatu pale.
Unaona jinsi ambavyo kuonesha kwamba hii ni kazi ya Trinity ama Mungu watu watatu wamehusika kupeana hizi karama. Anasema ya kwamba ni roho moja, pia kuna huduma nyingi bali kwa Bwana mmoja, na kisha kuna aina tofauti za kutenda kazi, lakini ni Mungu yule yule anaongoza kazi zote kwa kila mtu. Hapa unaonyesha kwamba hizi zinapeanwa na Mungu wote kwa ukamilifu, sijui jinsi, yani the entire Trinity. Anaonyesha kwamba Mungu watatu anahusika katika kupeana hizi karamu. Kisha 12 inasema ya kwamba, sorry, pale nani inasema hivi, Roho humpa mmoja ujumbe wa hekima na mwingine ujumbe wa elimu apendavyo Roho huyu. Na hizi ndizo ambazo nataka kuzi enumerate hizi karamu ama vipawa vya Roho Mtakatifu. Kuna ujumbe wa hekima ama watu kuitwa kwa kimombo word of knowledge, ujumbe wa elimu word of wisdom. Na hii word of knowledge ni ile ambayo inaonyeshwa kwa Mungu, kwa watu, kwa kanisa, ili watu waweze kuelewa neno la Mungu ama kufunza kwa jinsi ambavyo inaachilia ama kwa undani katika kufunza. Lile lingine ni kusema neno ama prophecy ama ile ingine ni ama karama ile ingine ni imani. Pia imani ni tunda na pia ni kisha na pia ni karama ya Roho Mtakatifu. Karama ile ingine ni kipaji cha kuponya na kufanya miujiza na kipaji cha kubainisha roho na kipaji cha kusema lugha ngeni na pia kipaji cha kuzifafanua zile lugha. Hizo ndizo karama ambazo Mungu amepeana ili wapate kutayarisha watu wa Mungu katika kazi za huduma kwa ajili ya kujenga kanisa. Hivyo ndivyo Waefeso 4:12 inasema, kwa sababu tena zile ofisi ama zinalistiwa tena katika kitabu cha Waefeso. Na pia kazi ya hizi ni kujenga kanisa kama jinsi ambavyo tutakavyoona hapo baadaye kidogo. Na hizi zote ni kazi za Roho huyo mmoja ambaye humpa kila mtu kipaji apendavyo yeye. Na ni katika matumizi yake yeye mwenyewe bila kupendelea. Sio kwa sababu ya jambo lolote, lakini tu ni kwa sababu ya kujenga lile kanisa ya watu ambao amewaita wao wenyewe. Sio mtu wanga anaamka asubuhi anasema kwamba mimi niko na gift ya knowledge, ya word of knowledge, ama Mungu amenituma hapa GracePoint na word of knowledge, ama Mungu amenituma hapa na gift ya prophecy ama kusema neno. Na hii gift ya kusema inaonekana kama kuhubiri, watu wengine labda hawajaielewa vizuri. Inaweza kuwa ni kwamba ni kuongea mambo ambayo yatafuatia hapo inapokuja. Na tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuna ndugu mmoja ambaye anaitwa Agabus. Agabus alikuja akamunenea Paulo akamwambia, naona ya kwamba unaporejea kule Yerusalemu kifo chako kinakuja. Kisha kitabu kile kile katika kitabu Matendo ya Mitume tunaona ya kwamba pia Paulo yeye pia alikuwa na kipawa kile cha unabii. Kwa maana Wanaposafirishwa kwenda Italia ambapo wanaenda kuhukumiwa, pale katika meli yao ilipokuwa na wakati mzito sana, aliwaambia kwamba malaika wa Mungu amenionyesha ya kwamba hatutaangamia katika haya, katika hii safari. Na ilikuwa ni katika mwanzo, na hakika Mungu alikuwa pamoja nao. Hata tunakumbuka kuna wakati nyoka ilimuuma nani? Paulo, na hakufa. Kwa hivyo hii inaonekana na ni Mungu anaamua. Unajua ni vizuri tufahamu hili. Ni Mungu anaamua jinsi atakavyoitumia katika maisha ya mtu na wakati na kwa wakati fulani. Bwana pewe sifa. Na tunaona kwamba hawa ambao ni mitume, Mungu alikuwa amewakirimia nyingi ya hizi karama. Kwa maana tunaona kwamba zilikuwa zinatumika kwa wakati tofauti tofauti na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa yeye anaamua. Kwa hivyo hapa tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu ndiye anapeana hizi vipawa na ni yeye anaamua itatumika wakati gani na itatumika vipi na kufanya nini. Bwana apewe sifa. Lakini tunapokosa kufahamu hivi, tunaona kwamba watu katika kanisa wanapotoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaenda pale nafasi yetu ya pili. Kwanza tumeshajifunza aina ya karama za Roho Mtakatifu. Pili, tunaenda pale kuangalia jinsi ambavyo sasa Roho Mtakatifu ama Mungu anapotumia Paulo anaonesha kwamba jinsi ambavyo hizi karama zinafanana na sehemu zetu za mwili. Pale 12 inasema kwamba kama vile mwili ulivyo mmoja wenye viungo vingi, na viungo hivyo vyote ingawaje ni vingi hufanya mwili moja, ndivyo ilivyo pia kwa Kristo. Roho huyo huyo hutoa vipawa tofauti. Mungu hutoa karama kwa manufaa ya wote, sio mapendeleo wa binafsi. Anaamua kilicho Roho Mtakatifu ndio anaamua ambacho ni nini kilicho bora zaidi. 14 inasema kwamba mwili hauna kiungo kimoja tu, bali una viungo vingi. Kama mguu ungejisemea, kwa kuwa mimi sio mdomo, basi mimi si mali ya mwili, je, ungekoma kuwa sehemu ya mwili? La hasha. Ni nini ambalo hili Paulo anataka tufahamu hapa? Anataka tufahamu ya kwamba mwili wako uko na sehemu tofauti. Kuna zile tofauti ambazo zinaonekana saa hizi, mnaona macho yangu, mnaona nywele yangu ama kichwa changu, mnaona mapua yangu, na pia kuna sehemu zangu za mwili ambazo hazionekani. Si kumaanisha kwamba hizo si za maana sana. Kwa hivyo karama hizi za Roho Mtakatifu kuna zingine zinaweza kuwa hazionekani kwa uwazi. Pale katika lile kanisa la Wakorintho, watu ambao walikuwa wanataka kujiinua sana ni watu ambao walikuwa wanaongea kwa lugha ngeni. Na Paulo akamwambia kwamba we tulieni, mimi naongeanga hata za malaika, nyinyi bado hamjafika. Ndivyo anaongelesha. Ukienda sura ya 14 utapata kusikia vile akiwaambia. Lakini anataka wakolee ama wazidi katika upendo, ili wajue kwamba Mungu amewakirimia hizi vipawa ama hizi karama si kwa sababu ya wainuliwa wao wenyewe, si kwa sababu ati kwa sababu wewe umepewa gift ya ama karama ya kuona ama ya word of knowledge ama ya hekima, inamaanisha wewe uko juu ya wale wengine. Mguu si more important than the eye, ama mguu sio ya muhimu zaidi kuliko jicho. Kila sehemu ya mwili iko na kazi yake, na ikitolewa inakuwa ni jambo baya sana, ama inakuwa ni tunaita hiyo ni ajali. Siku ya leo mkono wangu ukakatwa, mtasema kwamba yeye amepata ajali. Kwa hivyo kiungo hiki tunataka tuangalie hii jinsi ambavyo hizi karama za Roho Mtakatifu zinafanya kazi. Ni kusaidia ule mwili mmoja ambao ni mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo karama hufanya kazi pamoja kwa ndani ya mwili wa Kristo Katika ibada. Ili tunapokutana katika ibada, Paulo alisema mahali pengine kwamba mmoja anakuja na wimbo, mwingine anakuja na neno, na ibada inafanyika. Bwana apewe sifa. Ili mwili wa Kristo unapa, sio kwa sababu ya kuinua yeyote yule. Viungo vyote ni muhimu katika mwili, hata ambazo zimefichika, na hakuna sehemu inafaa kuwa na haya juu ya zile zingine ama zingine kuringia zingine. Hiyo ndio ambayo nataka kuelezea kitu kidogo. Yaani kwa maana kwa mfano, ili kwa sababu mguu imenileta kutoka kwa nyumba hadi hapa kanisani, haiwezi sema kwamba, haiwezi ambia kichwa ya kwamba boss, mimi nimekuleta kutoka kwa nyumba mpaka hapa kanisani, kwa hivyo mimi ni muhimu kukuliko. Itaambiwa na nini? Na akili ya kwamba kama usingekuwa nafikiria vizuri, hata kanisani hatungefanya nini? Hatungefika. Na yeye roho inasema ya kwamba roho unaheonekanangi. Kama asingekuwa na pump hiyo damu, my friend, ungekuwa unaitwa nini? Mfu, ama mtu ambaye amefanya nini? Amekufa. Roho ikikosa kufika, tutakubatiza jina lingine, tunakuita marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila karama inajenga huu mwili wa Kristo, na hakuna ambalo ni kubwa kuliko kila kingine. Na tunapoenda kumaliza katika kifungu chetu cha mwili, tumeona jinsi ambavyo hizi karama zinafanya kazi. Paulo akasema ya kwamba hizi karama tena zina form ofisi tofauti tofauti ili kufanya zifanye kazi katika mwili wa Kristo. Pale 26 nasema kwamba kama kiungo kimoja kinaumia, viungo vyote huumia pamoja, nacho kiungo kimoja kikisifiwa, viungo vingine vyote hufurahi pamoja nacho. Hii inaonyesha kwamba mwili wote unafaa kuwa na upendo na kushughulikia na mwili mwingine, helping one another. Bwana apewe sifa. Na actually ofisi moja ambayo Paulo anasema pale mstari wa 10, wa 28 anasema kwamba na Mungu ameteua katika kanisa kuwe na ofisi tofauti tofauti. Nazo ndio hizi, akasema kuwe na tofauti ya mitume, akapeana kuwe na ofisi ya manabii, akapeana kuwe na ofisi ya walimu, akapeana kuwe na ofisi ya wenye kipaji cha kufanya miujiza, kuponya, kusaidia wale ambao wanaona ya kwamba mtu ako na hitaji, wanaona ni lazima wafanye, watende kitu, na naomba tuwe na wengi zaidi hapa. Viongozi, najua kuna viongozi wengi hapa kanisani, jinsi ambavyo Mungu amekuita na mahali ambapo umeongoza, na wenye kusema lugha ngeni. Na anataka kukuonesha kwamba hizi ofisi zote, hakuna ofisi ambayo iko juu ya ile ingine. Jinsi ambavyo ametuonesha jinsi ambavyo mwili wetu, hata mwili wetu pekee haswa inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuonesha kwamba, anataka kuwafunza kwamba wote wanafanya mwili wa Kristo. Mitume wafanye kazi ya kufunza na kuandaa kanisa na hata kupanda kanisa. Bwana apewe sifa. Manabii wahubiri na kuelezea neno la Mungu vizuri. Na Mungu akiamua ya kwamba atataka kuonesha mambo yatakayokuja hapa baadaye, wafanye vile vile. Walimu wafunze, na pia mahali pengine ya kwamba na wengi wasiwe walimu, kwa maana walimu watakuwa na hukumu zaidi, hasa wale ambao wanaweza kupotosha watu, kuponya. Kuwe na wale ambao wanaombea watu ama wanapona na kipaji cha kufanya miujiza. Na hizi mbili, kuna watu wanasemanga kwamba labda hazionekani sana katika kanisa. Kama vile tuliposema pale awali, ni Mungu anaamua jinsi ambavyo vitafanya kazi na jinsi ambavyo zitaonekana kwa sababu ya yeye mwenyewe. Yaani karama yenyewe si karama on its own, ni ya Mungu kwa sababu ya kazi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Akiamua ifanyike leo, itafanya nini? Itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Pia Viongozi, kusema lugha geni. Tunapomalizia pale inasema ya kwamba muwe basi na tamaa ya kupata vipaji muhimu zaidi, nami hasa ninaonyesha njia bora kuliko hizi zote. Na hivyo ni kama Paulo ni pale ni mstari wa mwisho pale 31. Anawaambia kwamba nitutamani hizi karama tunazipata kivipi? Tunazitamani. Ni vizuri kutamani hizi karama za Roho Mtakatifu. Lakini unapotamani si wewe unaamua ni gani Mungu anaamua. Wakati nilikuwa pale mdogo nilikuwa nasema ya kwamba kama Mungu angenipatia kipaji cha kuponya, hata singefuata kufanya kazi, nafaa tu kuponya tu mtu mmoja ama politician mmoja anilipe pesa nikuwe tajiri. Unajua yani hiyo ni potovu. Hiyo tamaa potovu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimekuja kujua kwamba hii karama si yangu ya kujitajirisha mimi mwenyewe. Nashukuru ya kwamba hata hawa mitume ambao walikuwa mbele zetu akina Paulo. Imagine walikuwa wanaponya watu na bana wanasema kwamba sisi hatuna lingine. Hatuna lingine la kuwapa. Kwa maana si haikuwa ya ikuwe ni wao wajinufaishe wao kibinafsi. Wanapomponya yule kiwete hawakuwa na pesa ule wakati. Kwa hivyo si ya kutupa. It is not a business idea. Bwana asifiwe. Sorry. Ni mambo ili tuweze kumalizia kwa sababu ya muda. Ni masomo gani tunaweza kujifunza katika hii sura? Moja ni kwamba kila karama inatolewa na Bwana chini ya matumizi yake. Jambo la pili, Roho huyo huyo hutoa vipawa tofauti. Mungu hutoa karama kwa manufaa ya wote, sio upendeleo wa kibinafsi. Anaamua kilicho bora zaidi. Yeye ndiye anaamua. Zawadi hufanya kazi pamoja ndani ya mwili wa Kristo katika ibada, kama jinsi ambavyo miili yetu inafanya kazi. Karama zote ni muhimu, lakini zingine ni jukumu na matokeo. Na matokeo ni Roho pia anaamua, kwa sababu katika zile ofisi ambazo ametupatia, na kila ofisi iko na jukumu lake. Na jambo la mwisho ni vizuri kutamani ama ni vyema kutamani hizi karama na kuvitumia katika upendo. Bwana Yesu awabariki sana. Asante. Pole nimekumalizia muda.
Asante sana ndugu yetu kwa hilo.